Ametutuma kusema na ninyi kwamba haya mambo yote yana mwisho. Haya mambo yote tunayotafuta yana mwisho, na siku zimekaribia sana kuliko maelezo. Kufumba na kufumbua, watu waliokoka hawako duniani. Hebu nisomee Luka 16. Luka 16 mstari ule wa ngapi? Luka 16 ule mstari ule tukamwone yule tajiri. Luka 16 mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi: akalia yule tajiri na Lazaro kule kuzimu alikokuwa, akasema, e Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu hapa nateseka. Ibrahimu akamwambia, ukiendelea kusoma kitu, akasema haiwezekani watu wa kuzimu na jehanamu na watu walioko mbinguni kuwasiliana. Na yule tajiri, hiki kisa unakifahamu sana, ulishahubiriwa tajiri na Lazaro, anayekwambia ukishakufa tutakuombea, umeliwa. Biblia yote nimeipitia, hakuna mstari kama huo. Alikuwepo tajiri na Lazaro, wakaanza kuishi kwenye dunia hii, ni mfano wa Yesu aliye hai, wakafa. Biblia inatuambia kwamba tajiri akafa akazikwa, alafu Lazaro akafa akachukuliwa. Tena Biblia ilivyo na heshima, ukiokoka una heshima mpaka mbingu zinakutambua. Tajiri imeambiwa tajiri tu, ana hata jina lake. Maana yake kama hata una vitu umheshimu Mungu, kwake ni hamna kitu. Mungu anasema ni takataka. Tajiri akafa na Lazaro akafa. Kufa sio shida, shida ni nani atakaye kupokea huko tunakokwenda. Alafu tunakwambia tutakuombea, nakwambia kwamba hakuna maombi kama hayo, na Mungu ametuwekea kanuni ya mazao. Hapo nauza karoti, hapo nauza mafuta. Ukipanda alizeti, uwezekano wa kupata mafuta yapo. Karoti inazaa karoti, mahindi yanatoa mahindi, malimao ni malimao. Anayekwambia utatoka hapa na tabia zako mbaya na unajulikana. Ndio maana Mungu amesema semeni na watu wa Sumbawanga. Ni mchungaji Mapunda, nina miaka 50 nimemtumikia Mungu, nimekaa na nimeona watu mbalimbali, na tumekuja hapa, kuna mambo yanakusumbua, na kabla sijafika huko nikwambie kuna moto, moto upo, na huyo moto una sifa 58. Ndio maana tumekuja hapa kusema na wewe kwamba moto upo na haukumbiwa huo moto, aliumbiwa shetani na malaika waasi, na mtu akiingia humo hakuna kutoka tena. Ile kwamba utaungua hapa, tunakutoa unawekwa pale, umeliwa. Hakuna maandiko jinsi hiyo. Hapa tunamwona tajiri analia tena, sivyo na adabu, anataka kutuma hata mbingu zimpelekee maji. Kule hakuna maji, mbingu zina utaratibu wake na kuzimu ina utaratibu wake. Sifa 58 za Jehanamu, ukiingia humo hakuna maji. Hapa tunaona tajiri alilia sana, mtume Lazaro huyo. Kumbe inaonyesha ukifa unaenda na tabia zako. Alikuwa mnyanyasaji mkubwa. Utajiri sio dhambi, utajiri sio dhambi, ila tatizo Mungu akikupa amani. Mungu anasema Yeremia 27 mstari wa 5, mimi ni Mungu ambaye natamua, naamua nani awe tajiri, nimpe nani, nimnyime nani. Ni Mungu. Komaa kwa Yesu, na ukijiunganisha na Yesu umejiunganisha na kila kitu kizuri. Watu wa Mungu utajiri wao wanalala na usingizi. Kuna nyumba zilaliki, kuna watu wana mateso usiku kucha. Mwingine alikuwa ananyonywa na majini usiku. Huyo mama nikamwambia, kwa nini unalewa namna hii? Akasema nalewa ili usiku ninaposhughulikiwa na mapepo na majini nisiwe na habari. Nikasema tufinge leo, nitaingia nitaomba na vimisalaba kila mahali. Tulipoomba.
Mchezo umeisha, bado zamu yako. Kila usiku nanyongwa, kila usiku natembelewa na mapepo na majini na wachawi. Mungu amesema kitabu cha Hesabu, kumbuka watoto wako umewacha wangapi wakati unaungua. Na uzuri wa Mungu ameweka ushahidi, hizi sauti hazipotei. Wakati wa siku ya mwisho unaambiwa popote pale patatoa ushahidi, na haya maneno tunayokumbuka tu kwamba watu walikuwa na kiherehere, tukitoka nje wana sisi, barabarani tunao, tukiingia sokoni wanatufuata. Wamekosa kazi? Hatujakosa kazi, tunatimiza kazi na agizo la Mungu. Wasife bila kuambiwa, waambiwe hao watu, maana ukishakufa hakuna tena kusamehewa huko. Uko hapa duniani kwa kujifunza, ukishateleza hapa imekwisha, hakuna kuombewa uhamishwe pale kwenye mateso. Tajiri alilia sana, akasema Mungu nakuomba tuma watu. Mungu akamwambia wapo akina Mapunda wanahubiri huko, wapo akina Michael George, wako akina Binueli Mwasozwe, wapo watu wa kabila, kila tunahubiri Injili. Mungu atakwambia ulisikia, wakahubiri nje ukakataa, wakakufuata ndani ya soko ukakataa, na tuko hapa kuomba na wewe. Kuna watu walali, ndugu zangu, mimi ni mchungaji, kuna utajiri wa jinsi nyingi. Wengine wanatuita mchungaji, angalia hapa napolala, nalala amesimama. Wengine wanatuita magari yanalia, usione watu wanaendesha magari. Wengine wamejenga nyumba waziishi, wanaishi watu wengine. Sasa ni utajiri gani huo? Huo ni utajiri gani huo? Na utajiri wa jasho lako ambalo unalala usingizi. Mungu amesema utajiri wangu natoa mkono wa kushoto na mkono wa kulia nakupa siku nyingi. Kuna utajiri wa mipango wa shetani. Mungu anakujilia siku ya leo kwamba geuka, mpe Yesu maisha yako. Utajiri anayegawa ni Mungu, anasema Yeremia 27 mstari wa 5, mimi ni Mungu ambaye natamua, naamua nani awe tajiri, nimpe nani, nimnyime nani. Ni Mungu. Komaa kwa Yesu, na ukijiunganisha na Yesu umejiunganisha na kila kitu kizuri. Watu wa Mungu utajiri wao wanalala na usingizi. Kuna nyumba zilaliki, kuna watu wana mateso usiku kucha. Mwingine alikuwa ananyonywa na majini usiku. Huyo mama nikamwambia, kwa nini unalewa namna hii? Akasema nalewa ili usiku ninaposhughulikiwa na mapepo na majini nisiwe na habari. Nikasema tufinge leo, nitaingia nitaomba na vimisalaba kila mahali. Tulipoomba mchezo umeisha. Bado zamu yako. Kila usiku nanyongwa, kila usiku natembelewa na mapepo na majini na wachawi. Mungu amesema kitabu cha Hesabu 23:23, uchawi na uwanga hautafanya kazi kwa mtu wangu. Kwa tumekuja hapa, siri ya biashara, mwamini Yesu utatoboa. Mwamini Yesu utatoka tu, maana mali zina Mungu. Anasema mimi ndiye ninayepanga nani nimtajirishe, nani nimfilisi. Samueli wa pili wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 na 7. Naua na kuisha. Umeliwa ambao unaenda kwa waganga kutafuta uchawi, hakuna kitu kama hicho. Yesu huyu aliyeumba jua na mwezi na hewa unaoivuta hii, ndio huyu tunayekuhubiria. Hatukuhubirii Mungu wa dini fulani, ni huyu aliyeumba jua linalowaka, ni huyu anayeotesha mimea, ni huyu ambaye anaotesha mazao na unayauza. Ni wakati wako wa kufanya maamuzi kwamba watumishi wa Mungu, niko hapa. Una shida, usife mwenyewe. Tuna kibali cha siku 60 kusema na watu wa Sumbawanga na kuomba nao. Una mateso, nyumba yako watoto wametawanyika, mume wako ameibiwa, mke wako ameibiwa, una raha, una amani, ukipata pesa zinapotea. Hivyo vyote tumeshapitia, ndio maana tumekuja kwako. Ukichuma wala hustarehe wala una amani katika nyumba yako. Yesu ni Bwana wa amani, ana majina 606. Mojawapo ni Bwana wa amani, ni mpatanishi, atakupatanisha na vitu. Anasema vyote viliumbwa kupitia mimi na kwa ajili yangu, nampa kila mtu kama anavyotaka yeye. Kwa kutajirika, wangapi wewe umewakuta hata baiskeli hawana?
Utajiri una Mungu. Kwa hiyo huko huko tutapita, na tuko hapa kwa ajili ya kuomba na wewe. Hatutaki kukuchosha sana. Tuna mission hii kubwa. Tukitoka hapa tunaenda kwengine, tuwaambie Yesu yuko karibu kuliko maelezo. Yuko karibu sana. Tusikuchoshe, umeshasikia sana mambo ya kuokoka, unayapiga teke, lakini kufumba na kufumbua huko jehanamu. Na utakumbuka hii sauti. Na uzuri tajiri alikumbuka kila kitu. Ukifa unakumbuka kila kitu, maana unakufa na akili. Umeacha mke, umeacha watoto wangapi, umeacha shamba na wanakula wengine. Na huu nafuu, mwamini Yesu Kristo. Pale pale tunawatembelea, tutasema na wewe pale pale ulipo, na sauti inasikika na umesikia. Unaweza ukasimama pale pale ukasema, mchungaji, niko hapa. Mengi naona utatueleza hapa, na uwezo ukaja hapa kwa sababu kuna sehemu ya shughuli za watu. Tutakupitia hapa kwenye meza yako. Shika meza yako hapo na mkono wako nyosha moja juu, alafu utanifuatisha maneno. Ningependa kuuliza, wangapi wanampenda Mungu? Wanyoshe mikono juu. Mimi naona mikono mingi sana mpaka kule nyumba. Wanampenda Mungu. Haya, wangapi wanampenda huyu marihani shetani la juni, kiumbe aliyelaaniwa? Wangapi wanampenda huyu anayenyonga watu usiku? Mmoja akasema, mchungaji, nanyongwa mpaka nakojoa. Nikasema leo ni mwisho. Usione watu wanatembea, kuna mateso ya kufa mtu. Sasa kwa mikono hiyo, kwamba mchungaji, tunampenda huyu Mungu, basi naenda kuomba. Nyosha mkono, mpenda Mungu, anyoshe tena. Wote tunampenda Mungu. Semeni Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, natubu yote niliyoyafanya kwa makusudi na bila kusudia. Toka leo, toka leo na kuahidi tutakuwa pamoja na sitakusaliti katika jina la Yesu. Naenda kuomba kwa ajili yako. Mungu akubariki. Yesu anajua biashara, anajua kuingiza na kutoa. Ndio maana alijawa talanta. Ana majina 606, mojawapo ni mfanya biashara. Yesu ni mkulima, anajua vizuri sana. Ndio maana mifano yake mingi ni ya mazao. Yesu anajua madini. Kuna watu pale Arusha wakasema tunaenda kuchimba, kama Mungu ni Bwana wa madini tunaenda kuchimba, na ikitoka jenga kanisa kwanza. Vijana pale King'ori wakaenda Tanzanite kuchimba, wakapasua, na walikuwa waaminifu, wakaja wakajenga. Mungu ndio mwenye kila kitu, zidanganye. Na kuombea huyu Yesu ndiye atakupa mvuto wa meza yako, mpaka watasema wewe umetoa wapi ilizi? Ambia ilizi ni Yesu Kristo. Mambo yote ni Yesu. Habari ya mjini ni Yesu siku hizi. Wachawi wamechoka. Mungu nilipofika mji wakasema uzunguke, tulizunguka masaa 3.5. Sio Sumbawanga ile inayoifahamu miaka 90 80. Nyie hamjui Sumbawanga. Mimi ni Mapunda, lakini Sumbawanga tushafika miaka 80, sio ile. Lakini Mungu ni mwema sasa hivi. Makabila yote yako hapa Sumbawanga. Naenda kukombea, funga macho na shika meza yako. Izae, iwe na mvuto.